Sabri Zamil Almindhiri, elimu kwa dalili.
Au akasikiliza maneno ya wanasiasa. Mimi sijawahi kuona watu waongo kama wanasiasa katika dunia hii. Siku moja miaka ya nyuma, wakati tukisoma kule Kenya, kuna mwanasiasa mmoja katika mahali fulani, mbunge, alikuwa mgombea ubunge, profesa, akajinadi na sera zake akapata ubunge kwa sababu ya ule uprofesa wake na kwa sababu ya zile sera zake, watu wakampa ubunge na kwamba kuna maendeleo atayaleta. Alikuwa hali yake ni duni tu ya kawaida, yani hana kitu. Ndani ya miaka 5 akajijenga vizuri, akawa na majumba, ma apartment, na magari, maisha yake yabadilika na familia yake. Mara miaka 5 imeisha, ghafla tu miaka 5 ishaisha, watu wataka kuingia katika uchaguzi mwingine ujao. Akaja kwenye jukwaa akasema, jamani, mimi nataka niwaambie ukweli, mimi sera zangu kwanza ni zile zile miaka ile, mpango wangu ni ule ule wa kuwasaidia ule wa miaka 5 iliyopita, lakini sisi wanasiasa tulivyo ni waongo, kwa sababu tuna njaa. Sasa mimi mwenzenu, ile miaka 5 mlionipa nilikuwa najijenga kiuchumi. Kwa hiyo mimi sasa hivi niko imara kiuchumi, niko madhubuti sasa. Kwa hiyo nipeni sasa miaka 5 mingine yenu, kwa sababu akija mwingine kama hivi akiingia hapa na yeye atajijenga kiuchumi, hatawapa. Kwa hiyo nipeni. Hata wao wenyewe wajijua kwamba waongo kweli kweli. Nitafanya hivi, nitawapeleka Marekani, nitawapeleka wapi, nitafanya hivi, nitawapeleka Tokyo. Mwongo, watu Tokyo. Wewe zoba namna hiyo. Wampa. Sasa sisi Waislamu tuwe na akili. Hatuwezi kusikiliza maneno ya watu hawa tukaacha mafunzo yanayotolewa misikitini na mashekhe zetu. Tena tuambiwa kasema Allah, amesema Allah, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe msikiliza huyu, tena anazungumza jambo la hatari zaidi la kuharibu mustakbali wako na watoto wako na kizazi chako. Uvunjifu wa amani unapojitokeza katika nchi, ukaingia mgawanyiko, jambo hili haliungwi kwa mwaka mmoja wala miaka miwili, vitapita vizazi ili kurudi katika hali ya kawaida. Mifano iko hai. Sasa sisi ni watu tuna mafunzo mazuri kabisa yanayoingia akilini, hakuna udanganyifu, hakuna mambo ya kubabaika babaika hivi. Vipi sisi tunaweza kudanganywa na watu ambao hawajui kitu? Dunia ndio inawasukuma, uongo ndio mwingi, na wajua hivi vijamaa huyu anadanganya, lakini tuwasikiliza wale, tuache mafunzo haya. Au wewe Muislamu, badala ya kusikiliza mafunzo ya mtume wako sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa mashekhe na waalimu wa dini wanaoaminika, kwenda msikiliza askofu kwa sababu kasema kitu fulani. Yule mtaalamu bwana, wajua wale wana madigrii kweli kweli, kwa ndio maana anazungumza kitaalamu. Utaalamu gani? Utaalamu gani walionao? Ukaacha mafunzo ya dini. Qala Allah wa qala ar-rasul wa qala as-salaf, kusikiliza maneno yao watu wachochezi. Alafu lini walitetea haki yako? Lini? Hebu niambie lini? Hata wanapopata lini waliwahi kutetea haki yako? Sisi katika nchi hii Waislamu ni nani anayetetea haki zetu? Nimezungumza mimi na nitaendelea kuzungumza. Kwa mfano, tuna haki na madai ya msingi kabisa juu ya mambo kadha wa kadha, ikiwemo mahakama ya kadhi. Waislamu waliiomba na serikali iliahidi kupitia chama tawala kwamba sisi katika sera zetu ni kuleta mahakama ya kadhi kama iliyoko Kenya, mahakama ya kadhi kama Zanzibar. Waislamu katika mambo ya mirathi, mambo ya ndoa na migogoro ya ndoa na mambo mbalimbali watahukumiana kwa mujibu wa sharia ya dini yao. Imefika bungeni ikakataliwa na hao mabwana upande wa pili ambao leo wanadai kwamba kuna haki, wanaitaka haki hiyo, na kama hawakupewa basi jambo fulani litatokea.